Jeshi la polisi limeamua kutangaza rasmi kuwa linamshikilia Clemence Mwandambo kwa kosa la ukiukwaji wa baadhi ya maneno ambayo inaonekana amekashifu dini ya Kiislamu. Sasa kama unakumbuka mara mwisho Clemence aliachiwa kwa dhamana, na baada ya hapo kuna video alikuwa anaziposti nyingi ambazo zilikuwa zikionekana zina uchochezi, na pengine serikali yenyewe imechunguza na kuona kuna baadhi ya video imeonekana kwamba anaikosoa dini ya Kiislamu. Sasa kuna video ambayo mimi nitakuwekea hapo mbele, pengine inaonekana hiyo ndo video ambayo ilionekana kwamba anaikashifu dini ya Kiislamu na kuonekana na wasifia wa Kristo. Sasa mimi nitakusomea barua polisi ambayo inaonekana imemshikilia Clemence Mwandambo. Inasema, taarifa kwa umma, ashikiliwa na jeshi la polisi Mbeya kwa tuhuma za kijinai. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu wa shule ya awali ya St. Clemence ndugu Clemence Kenani Mwandambo, mkazi wa Uzunguni A jijini Mbeya kwa tuhuma za kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo pamoja na kukashifu imani za dini zingine. Mtuhumiwa alikamatwa mnamo Disemba 29, 2025 saa 4 kamili asubuhi maeneo ya Uzunguni jijini Mbeya akichapisha na kusambaza taarifa za uongo pamoja na kukashifu imani ya dini ya Kiislamu na Kikristo kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii. Upelelezi unakamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Sasa hii ni taarifa ya polisi ambayo wao wameichapisha na kuonekana kwamba wanamshikilia Clemence Mwandambo. Sasa mimi nitakuwekea video ambayo inasemekana kuwa imemponza na kuonekana kwamba anabagua dini.
Wakatoliki popote mlipo, Wakatoliki popote mlipo, kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye vigango na parokia, waombeeni hawa mababa wa kanisa hawa, waombeeni hawa mapadri na maaskofu hawa, muwaombee, maana vita walionayo ni kubwa. Wameubeba msalaba kwa ajili ya hili taifa, wamebeba msalaba kwa ajili ya hili taifa. Kumbuka, wanasiasa sio watu, wako tayari kuangamiza roho za watu kwa ajili ya manufaa yao. Vita walionayo wa mababa wa kanisa ni kubwa. Ninawaombea Wakatoliki, kasimameni kwa ajili ya mababa wa kanisa hawa, kasimameni kwa ajili yao, mkawatetee, maana wamebeba msalaba kwa ajili ya hili taifa, wamebeba msalaba kwa ajili ya hili taifa. Taifa linapotea, taifa linaangamia, watu wako tayari kuliangamiza taifa kwa ajili ya manufaa yao. Ninawaambia Wakatoliki popote mlipo, mukasimame kwa ajili ya kanisa, maana hawa mababa wameamua kuutoa uhai wao ili taifa liwe salama. Baba yenu ninawaomba mukasimame, maana baba yenu ninachoka kwa ajili ya taifa. Nimemaliza mimi, asanteni. Nimemaliza baba yenu.